Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kusoma mstari wa Ayubu 38 mstari wa 12.
Ayubu 38:12 anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi. Wokovu waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Rudia. Ayubu 38:12. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Umeiamuru asubuhi yako toka siku imeanza?
Umeyajulisha mapambazuko mahali pake,
Umeyajulisha mapambazuko
yapate kuishika miisho ya nchi.
yapate kuishika nini?
Miisho ya nchi.
Miito ya nchi.
Waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo.
Waovu wafanye nini?
Wakung'utwe.
Wakung'utwe. Hey, wakung'utwe waovu.
Amen. Amen.
Wanakwenda vibaya, wakung'utwe.
Amen.
Maana sasa umefika wakati wa kukung'utwa.
Amen.
Wakung'utwe wote. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanakunyemelea. Kuna watu wanakufuatilia.
Amen.
Saa yao imefika ya kukung'utwa, ya kuanguka, ya kuangushwa.
Amen. Amen. Amen.
Saa yao imefika.
Amen.
Lazima wabaya, wachawi, waganga wanaokunyemelea maisha yako, wanaofuata huyu yuko wapi, wanasema amejificha wapi, wabaya wote wakung'utwe, lazima waangushwe.
Amen. Amen.
Imefika wakati huu wabaya wako wote fanya nini?
Wakung'utwe.
Wakung'utwe. Ili neno Mungu alilifikiria sana ya kwamba fanya nini? Wakung'utwe, wafanye nini? Wauawe, wasambaratike, wasiuone wewe, wasikuone wewe. Walio mitaani kwako unakotembea, walio nyumbani kwako, wanao baba yangu yuko pale, utafikiri yamaliza darasa la 7. Baba yangu yule, mwanangu yule ni mkwe wangu, lakini hebu mwangalia alivyo, utafikiri kwanza ndio anataka kuoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anataka kuoa, maana sasa amekuwa kijana, amerudishiwa ujana wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msiogope, Yesu yuko pamoja na nyinyi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hicho kitabu, hebu rudia tena kusoma mwanangu. Hapo rudia hapo hapo.
Mithali Ayubu sura 8:32 sema, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza,
Umeiamuru toka siku zako zilipoanza,
umeyajulisha mapambazuko mahali pake,
umeyajulisha mapambazuko yake,
yapate kuishika miisho ya nchi.
yapate kuishika miisho ya nini ya nchi.
Waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo.
Hey, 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 hey. Haya, haya, mtu yeyote aliyeamuru yuko huru. Mtu yeyote ambaye amefanya kuamuru vitu vyote akavitisha kwenye miguu yake yuko huru. Anatembea kwa kifua mbele.
Amen.
Sasa hivi tunatembea kwa kifua mbele.
Amen.
Nani aliyetushindia kutoka mwaka jana mpaka kufika leo?
Yes.
Ni Mungu wa Israeli.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo amini sasa kwamba yeye, wewe ukiwa mwaminifu na ukitii mbele za Mungu, Bwana atafanya kitu juu yako.
Amen. Amen.
Kama ni mchumba utapata, kama ni fedha utapata.
Amen. Amen.
Hauwezi kuwa masikini.
Amen.
Ayubu alikuwa sio masikini, sababu alinyenyekea kwa Mungu, na ndio maana aliona vitu vyote.
Ndio. Ndio.
Haleluya, amen.
Amen.
Mimi nampenda sana Yesu, nampenda sana Oscar kwanza anapotuambia kwamba yeye ni tajiri, sio maskini.
Amen. Amen. Yes.
Unafikiri kwa nini? Unafikiri kwa nini? Anatuimarisha.
Amen.
Lazima uwe na nguvu ya kwamba wewe sio maskini, wewe sio mgonjwa, wewe sio dhaifu.
Amen. Amen.
Anakuimarisha. Oscar hana hela, lakini anatembea mbele hapa, anasema huu mfuko wangu umejaa nini? Hela. Kwa nini? Anataka kututia moyo.
Amen.
Mpe tu hela, mtafutie mke. Sio yeye hana hela, ila anakutia moyo.
Alivyotiwa moyo na Mungu wake. Na ndio maana alimwambia, unajua siku yako, na ukishuka nasema unajua upana wa bahari, unajua makomeo yake, unayajua?
Amen.
Hatuyajui. Hata bahari haivuki, inatii kwa sababu ilishamuliwa. Haleluya. Ukisoma hiyo yote kuanzia mstari wa kwanza mpaka chini, utaona mimi kumbe ni mshindi. Haleluya. Sisi ni washindi zaidi ya washindi. Sitaki kuchukua muda mrefu. Hapa ndio nataka kumaliza. Muone hapa nataka kumaliza kwa sababu lazima tumjue Yesu wa Nazareti. Nataka kusoma mstari. Soma Ayubu 42 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Ayubu 42, nitasoma Ayubu 42:1. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Makusudi yako afanye nini?
Hayawezi kuzuilika.
Hayawezi kuzuilika. Hata mtu angesema nazuia, hata mtu angeweka ukuta, hayazuiliki.
Amen.
Hayazuiliki.
Amen.
Haleluya, endelea.
Sema tatu, ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno, nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
Amen. Rudia huo mstari wa 4.
Sikiliza na kusihi,
Sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno, nawe uniambie.
nami nitanena, nitakuuliza neno, nawe niambie.
Unaona? Nawe useme sikiliza, uniambie neno, nami nitanena. Umeona? Hebu neno hili, msikilize Yesu, msikilize Mungu wako, naye atasema na wewe. Usiende mbele, usiende huku, sikiliza, kaa, tulia, mwambie Bwana, niko hapa, nisaidie mimi. Ayubu anasema, haleluya, endelea.
Tano, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali
Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia nini?
kwa masikio.
Kwa masikio. Nani ambaye hasikii habari za Yesu? Nani ambaye hajui? Kila mmoja anajua habari za kwamba Yesu yupo na Mungu yupo, aponyaye, aokoaye, anayetulinda. Nani asiyesikia? Sikio lake si zito asiweze kusikia. Haleluya, amen.
Amen.
Malizia hapo.
Anasema nilikuwa nimesikia habari zako kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Niendelee.
Amina. Anasema jicho langu lifanya nini?
Linakuona.
Yaani hata ujifiche huku chini, jicho lake linafanya nini? Linakuona jicho lake. Ndugu zangu, tukazane saa hizi, kwa sababu yeye anatuona. Hata tujifiche anatuona, hata ukimbie anakuona, jicho lake linakuona. Kwa hiyo hata unapoumwa na kulala, yeye anakuona.
Amen.
Yeye anajua unayoyapitia, unayajua.
Amen.
Anajua huyu Mungu. Lazima ukubali kutii, lazima ufuate sheria ya Mungu kama Ayubu alivyotii mbele za Bwana, akawa mnyenyekevu. Hata kwenye magonjwa alinyenyekea. Wenzake wanasema mtukane Mungu, yeye ananyenyekea. Sasa humu kanisani, si ukisikia jambo dogo tu tayari moyo unalipuka. Ukisikia kidogo tu Yesu amesema inalipuka. Nani Jana jamani, jana ambao walikosa jana. Jana kulikuwa maajabu hapa usiku, jamani, aliyakosa amekosa yote, lakini aliyefika ameyaona yote.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasoma mstari wa mwisho ambaye tunaenda kusoma Warumi 8:6-31.
Tasoma kitabu cha Warumi 8 na mstari wa 6. Warumi 8:26 anasema, kadhalika Roho nayo hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi hutusaidia udhaifu wetu,
Roho nayo inafanya nini? Inatusaidia nini?
udhaifu wetu.
Udhaifu wetu. Unaposaidiwa katika udhaifu, unapoinuliwa, lazima ukumbuke.
Anasema kadhalika Roho nayo hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo,
Hatujui kuomba jinsi ipasavyo,
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
lakini Roho mwenyewe hutuombea kupita kutamka.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo,
Yeye achunguzaye mioyo yetu jinsi ilivyo,
kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
awaombea watakatifu jinsi apendavyo Mungu.
Mungu. Nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, ito kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Endelee. 30. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita.
Tusahau, tuanze kwa upya, tusahau, tusahau jamani. Vijana, simama kwa Yesu.
Amen.
Kama wakina Shadrach na Abednego walisimama, hawakuogopa, walimuona Mungu pamoja. Walisema mtatupiwa kwenye moto, wakasema tuko tayari, wakatupiwa. Je, hawakutoka? Walitoka wakiwa washindi, na wakasema huyu ndio Mungu wa Shadrach. Sasa ijulikane katika kanisa hili, waseme Mungu wa airport yuko hapa.
Amen. Amen.
Omba sana kwa Mungu, omba vijana wangu, tumulilie Mungu, tumwabudu Mungu usiku na mchana.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Huyo ndio Mungu ambaye tunampenda na tunamwabudu. Amen.
Amen.
Mkisoma nyumbani, mkifika nyumbani, someni sana habari hizi, mtaimarishwa na mtasimama, hamtayumbishwa bali mtainuliwa.
Amen.
Haleluya! Kwa yeye ametupenda,
Amen.
ametupenda.
Amen.
Amen. Wamama simameni, zamu yetu imefika ya kwamba tusimame kama wanawake wenzetu waliopita walisimama pamoja na Yesu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.